MCL Digital tunakaribisha katika muktasari wa habari muhimu zilizotokea leo Jumanne ya Januari 30, 2018. Ninayekuletea habari hizo ni mimi Alex Malanga. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya kidato cha nne ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 7. Akitangaza matokeo hayo leo Januari 30, 2018, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amesema mwaka 2016 watahiniwa waliofaulu walikuwa 277,283 sawa na asilimia 70.09. Jumla ya watahiniwa 385,767 walisailiwa kufanya mtihani kidato cha nne mwaka 2017, kati yao 287,713 sawa na asilimia 77.09 ndio waliofaulu.
Mheshimiwa Damas Daniel Ndumbaro.
Hivi ndivyo ilivyokuwa leo bungeni mjini Dodoma baada ya naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kuapisha wabunge watatu wapya huku wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni wakiwa nje. Wabunge walioapishwa ni mbunge wa Songea Dr. Damas Ndumbaro, mbunge wa Singida Kaskazini Justin Monko na mbunge wa Longido Dr. Steven Kisurwa, wote wakiwa wanatoka katika Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo ameagwa rasmi leo kwa hafla maalum iliyofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Jitegemee. Meja Jenerali Isamuhyo anastaafu rasmi nafasi hiyo kesho. Naam, kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.